Mwanaume kutokwa na machozi, iwe ni kwa sababu ya maumivu ama hata ni majonzi, sio kitu kinachokubalika kabisa katika ukoo wetu na kabila letu. Ukiona mwanaume analia tu, jua kabisa kwamba huyo ana roho ya kike. Ukilia hauna sababu ya kuvaa kaptula ama suruali. Vaa gauni ya masketi. Machozi ya mwanaume yanatakiwa kuwa adimu sana mwanangu. Mwanaume kutokwa na machozi yana udhaifu wa kiwango cha lami kabisa. Haya yalikuwa ni maneno ya marehemu baba yangu. Nilikuwa nayakumbuka vizuri kabisa nikiwa katika madhira makubwa kweli kweli. Donge zito lilikuwa limenikamata kooni. Uso wangu ulikuwa umechafuka kwa mikunjo iliyotokana na hasira ambayo hii ilikuwa imechanganyana na simanzi kubwa. Nilikuwa nimejinamia tu, mkono ulikuwa shavuni. Maungo ya mwili wangu yalikuwa yanavuja jasho kama mgonjwa wa homa kali. Macho yalikuwa ni mekundu muda wote kama mtu aliyeingiliwa na pilipili. Kila muda nilikuwa nikiachilia tu msonyo mdogo, na kwa nafsi yangu ilikuwa najilaumu yenyewe. Kwa mara nyingine tena nikanyanyua simu yangu ya mkononi ambayo ilikuwa kando yangu na kupiga namba fulani. Namba ile niliyokuwa napiga nilikuwa nimekwisha ipiga kabla zaidi ya mara 11 bila hata mafanikio. Simu ilipokuwa sikioni, mapigo yangu ya moyo yalikuwa yananienda kwa kasi kwelikweli kuliko hata kawaida. Japokuwa haikuwa ni mara yangu ya kwanza kupiga ile namba, lakini safari hii nilikuwa naipiga nikiwa na presha kubwa. Mara baada ya muda mfupi kupita, majibu kupitia simu ile nikayapata. Namba ya simu ya mteja unayempigia haipatikani kwa sasa. Nilikata simu ile mara baada ya kupokea ujumbe kama ule. Donge zito lilikuwa linaendelea tu kunikaba kooni. Wivu pamoja na hasira vilikuwa vinaendelea tu kutanda katika moyo wangu. Kwa mara nyingine tena nikajikuta nilikuwa na saliti ujasiri ambao nilifundwa na babangu mzazi. Machozi yalikuwa yananitoka tu. Ni kwa nini unanifanyia kama hivi Nasra? Ni kwa nini? Inakuwa vipi jambo kama hili lifanywe na mtu kama wewe? Haya ndio malipo ya pendo langu Nasra. Kosa langu mimi ni kukupenda wewe, si ndio? Naomba niambie basi hii nini maana yake Nasra? Nilikuwa nazungumza vile mwenyewe tu kwa fadhaha na huko machozi yalikuwa yanatoka. Na kwa mujibu wa saa yangu ya mkononi sasa hivi ilikuwa ni saa 6 za usiku. Nilichukua pakiti ya sigara na kisha kutoa mche mmoja na kuupachika mdomoni. Niliwasha kwa kiberiti cha gesi ambacho kilitoa mlipuko mdogo wa moto. Niliunguza ile sehemu ya mbele ya sigara. Nilivuta kwa mkopo mmoja na kisha kutoa moshi mwingi kupitia tundu za pua na mdomo. Na kisha nikatoa pumzi ndefu na huku kifua changu kilikuwa kinapanda juu na kurudi chini. Akili yangu kusema kweli ilikuwa inanieleza wazi kabisa kwamba mke wangu Nasra hakuwa ni mke sahihi kabisa kwangu. Lakini sasa moyo wangu ulikuwa unanionya kutofanya kitendo chochote ambacho kitapelekea kuwa mbali na kiumbe huyu mrembo. Haja ya moyo wangu ikazidi matakwa ya utashi wangu. Hali ile ikanifanya nizidi kuangamia kwenye nafsi. Nilikuwa ni mtu wa kujilaumu tu na kujipinga mimi mwenyewe. Lakini pamoja na mgogoro huu wa ndani kwa ndani ya mwili wangu uliokuwa ukinivuruga, bado nafsi yangu ilikuwa inajiapiza kufa Kijerumani na tai shingoni. Mambo yalianza hivi. Karibu sana katika simulizi fupi inaitwa Bwana Harusi Aliyejeruhiwa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Majina yangu halisi naitwa Faraji Hussein Mpangalala. Ni mzaliwa wa Kigoma katika kijiji cha Nguruka, ingawa kwa sasa naishi Dar es Salaam, maeneo ya Kinondoni Studio. Mimi ni mtoto wa mwisho katika watoto watatu kutoka kwa mzee Mpangalala. Mbele yangu wakiwa ni dada zangu wawili, Hadija pamoja na Shadia. Dada zangu hawa wote walikwisha olewa miaka mingi tu iliyopita mara baada ya kumaliza kidato cha 4 na kupata matokeo ambayo hayakuwawezesha kuendelea na masomo. Naweza kusema kwamba katika familia yetu ya mzee Mpangalala Mimi peke yangu wazazi wangu walikuwa na matumaini makubwa ya kuja kuwa kiongozi wa familia siku za usoni. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kwamba kwanza nilikuwa ni mtoto wa kiume, lakini pia nilikuwa ndiye mtu msomi na mwenye utashi mkubwa kuliko wengine wote pale nyumbani. Nikiwa na umri wa miaka 27, mara baada ya kumaliza shahada yangu ya kwanza ya walimu pale Mlimani, niliajiriwa ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam kama mratibu wa elimu wa manispaa hiyo. Na mwaka 2004 rasmi kabisa nilianza maisha ya kujitegemea nikiwa kijana mwenye ndoto kubwa za mafanikio mbele yangu. Mshahara mzuri pamoja na marupurupu ya hapa na pale yaliniweka katika daraja la juu kabisa kimaisha. Nilikuwa nimeanzisha miradi mingi ya kibiashara hapa mjini ambayo iliniingizia kiasi kikubwa cha pesa katika umri wa miaka 27. Na katika umri huo nilikuwa namiliki gari nzuri kweli kweli la kifahari, nyumba nzuri ya kisasa pamoja na viwanja kibao katika maeneo mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kimsingi naweza kusema kwamba nilikuwa naishi maisha ambayo kijana yote yule angependa kuwa na maisha kama yale. Ni katika kipindi hicho cha ujana wangu ndipo sasa nilipoanza kupata shinikizo kubwa kutoka kwa wazazi wangu kuhusu kuoa. Kwangu mimi kwa muda ule ulikuwa ni wakati sahihi kabisa kuoa, hasa ukizingatia kwamba nilikuwa na kipato kikubwa tena cha uhakika. Lakini sasa shida ilikuwa ni moja tu, sikuweza kabisa kumuona mwanamke sahihi kwa ajili ya kuwa mke wangu. Na sio kwamba katika jiji la Dar es Salaam nilikuwa sikutani na warembo. Hapana, warembo nilikuwa naona wengi tu, na baadhi yao nilishawahi kupata huduma ya penzi lao, na wengi walikuwa wananitaka mimi kila siku. Na sio kwa kuwa labda nilikuwa ni mvulana mwenye mvuto, hapana. Isipokuwa pia nilikuwa ni kijana mwenye pesa na mafanikio makubwa. Kwao pesa ilikuwa ni zaidi ya upendo wanawake wa Dar es Salaam. Na hata hao niliowahi kugalagala nao kitandani pia walisha kuniganda wakitaka ndoa. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa nikizitambua vyema tabia zao, nilikuwa nawapuuza tu. Sasa mwanangu, kama tatizo ni hilo, tupatie basi ruksa sisi wazazi wako tukutafutie mwanamke wa kukuoa. Siku moja mama yangu mzazi alinieleza vile mara baada ya kumpatia sababu za kwa nini mimi nilikuwa na kawia kuoa. Sio jambo baya mama, lakini wala sio jambo zuri. Lakini je, moyo wangu utamridhia mwanamke ambaye mnataka kunitafutia? Nilimuuliza vile mama. Naamini kabisa mwanangu kwamba hatuwezi kukuangusha. Sikuwa na pingamizi juu ya ombi hilo la mama. Niliwakubalia tu wazazi wangu wanitafutie mchumba kama ambavyo alikuwa amenishauri. Hazikuzidi hata wiki mbili, msikilizaji. Nilikuwa tayari nimeshapigiwa simu na baba na kunieleza kwamba umeshampata mchumba na kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni kumposa tu. Walizungumza vile. Anaitwa nani baba? Niliuliza pale kwa kiherehere tu. Anaitwa Nasra Mfaume mwanangu. Ni kabila gani? Unataka kutambika mwanangu? Baba naye akaniuliza vile kwa utani. Hapana baba, nilikuwa nimeuliza tu nipate kujua basi. Ni Mpemba mwanangu, mchanganyiko wa Kiajemi na Kibantu. Mzee wake ambaye ni marehemu sasa hivi alikuwa ni mwenyeji wa huko visiwani Pemba, na ndio hivyo alilowea bara miaka mingi. Kwa hivyo ni wa huku huku kwetu bara mwanangu. Baba alizungumza vile. Nilishusha pumzi na ukuta sura ya watoto wazuri wa Kipemba ilikuwa nakuja kichwani mwangu. Kwa hivyo hapa mwanangu, kilichobakia ni kulipa mahari kabisa na kisha ndoa tu. Baba aliendelea kuzungumza vile. Sawa baba, lakini unaweza kunitumia picha yake kwa njia ya mtandao labda pengine? Bila shaka mwanangu. Sawa basi, naomba nitumie picha yake huyo mchumba sasa hivi. Nilizungumza pale kwa kiherehere na huko nilikuwa nakata simu kusubiria picha ya huyu mwanamke. Nilitumiwa picha hiyo ya huyo mchumba kwa njia ya mtandao. Haraka niliipakua kwenye simu na huko shauku ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Muda mfupi baadaye nilikuwa naitazama ile picha ya mwanamwali mrembo. Niliacha tabasamu pana kweli kweli na huko nilikuwa naendelea tu kusaili muonekano wa kiumbe yule. Alikuwa ni msichana wa kati ya miaka 20 ama 22 hivi. Alikuwa ni kigori chotara aliyeumbwa kaumbika kweli kweli. Katika ile picha alikuwa kwenye mavazi ya heshima na uso wake ulikuwa unaonyesha kama mtu asiyekuwa na hatia yoyote katika maisha. Nafsi yangu ilikiri kabisa kwamba nilikuwa natarajia kuwa na mke mrembo hapo baadaye.
Kwa mara nyingine tena nikajihisi furaha kwa kuwa mvulana mwenye miaka 27 tu ambaye nilikuwa nakaribia kuwa na kila kitu kizuri katika maisha yangu, kuanzia pesa, mali, nyumba mpaka mwanamke mzuri huyu ambaye nilikuwa namtazama. Siku chache baadaye sasa mahali yote ililipwa na mipango ya ndoa ilianza kufanyika. Na kwa kuwa nilikuwa busy sana na masuala ya kazi ofisini, niliwaachia wazazi wangu pamoja na ndugu zangu kuendelea tu na mchakato wote wa ndoa, na huku mimi nilikuwa nangojea tu kuletewa mke. Hatimaye sasa siku iliwadia. Ndoa ilifungiwa kule Kigoma nyumbani, na huku mimi nilikuwa nawakilishwa na binamu yangu ambaye huyu anaitwa Mrisho. Unatakiwa sasa kumpokea mke wako stesheni, nikajulishwa vile mara baada ya mambo yote kukamilika. Wanakuja kwa treni kwani? Ya. Na watakuwa ni wangapi? Watakuwepo watatu, mke wa Nasra, mjomba wako Majid na mdogo wake na mke wake ambaye huyu anaitwa Aisha. Kwa nini msingesema ni watumie tiketi za ndege jamani, maana usafiri wa treni ni tabu sana siku hizi. Una hamu sana na mke wako baba eh? Mama aliuliza vile na ukweli alikuwa anatania. Sana mama, sana. Basi usijali mwanangu, kesho kutwa tunaenda kampokee stesheni, sawa? Mama alizungumza vile kisha akanipatia usia mfupi wa namna nzuri ya kuishi na mke wangu ili tuzidi kuwa na furaha. Ni kweli bwana, siku ya Ijumaa ilikuwa ni saa 12 za jioni, nilikuwa posta eneo la stesheni nikiwa nangoja ugeni kutokea Kigoma. Moyo wangu ulikuwa unanidunda na huku viganja vya mikono yangu vilikuwa vinaloa jasho. Sikujua kabisa kama hali hiyo ilikuwa imetokana na hamu ya kuhitaji kumwona msichana huyo chotara ama la. Nusu saa baadaye sasa treni iliwasili vizuri kabisa. Nikajiondoa katika gari langu ambalo nilikuwa nimelipaki katika kituo cha daladala cha stesheni. Nikasogea katika eneo la kutokea abiria katika jengo la stesheni. Macho yangu yalikuwa yanapepesa kwa kila abiria ambaye alikuwa anatoka kwenye lango hilo. Nilisimama tu pale getini kwa muda mrefu hadi abiria wakaanza kupungua, lakini bado sikuwa nawaona kabisa wageni wangu. Watakuwa wapi hawa? Nilikuwa najiuliza pale maswali. Mkono mmoja ulikuwa mfukoni na mwingine nilikuwa nimekamata lundo la funguo ambazo hizi zilikuwa ni funguo za nyumbani pamoja na funguo za gari. Faraji, sauti moja iliniita vile nyuma yangu. Niligeuka haraka mara baada ya kusikia nilikuwa naitwa. Macho yangu yalikutana na watu watatu walikuwa wananitazama na vinywa vyao vilikuwa katika tabasamu pana. Oh, jamani, kumbe ni nyinyi. Nilizungumza vile kwa uchangamfu na huku nilikuwa napokea mizigo yao wageni wale ambao nilikuwa nawangojea. Karibuni sana jamani, karibuni sana. Asante sana Faraji, habari za hapa? Hapa ni kwema kabisa, poleni na safari kutoka Kigoma. Tumekwisha poa tayari shemeji. Msichana mdogo ambaye alikuwa karibu na msichana mrembo na mtulivu alidakia tu na uso wake ulikuwa na tabasamu kubwa. Umejuaje kama huyo ndio shemejio? Mjomba wangu Majid akamuuliza kwa sauti iliyokuwa na kusuta katika hali ya masiara hivi. Mke ataachaje kujua chake bwana? Binti ule mdogo alijibu vile kwa utani hivi. Wote tulisha kucheka. Huyu hapa ndiye mke wako bwana, anaitwa Nasra Mfaume na huyu ni mdogo wake anaitwa Aisha. Mjomba Majid alianza kutoa utambulisho ule. Nasra, mjomba aliita vile. Abe mjomba. Huyu hapa ndiye mume wako anaitwa Faraji Hussein Mpangalala. Mrembo huyu akanikata jicho la wiziwizi na kisha akanisalimia na alikuwa ananipatia mkono. Asalamu alaikum. Sauti ambayo ilikuwa inatokea puani ikasikika ikipenya kwenye ubongo wangu na kuvuruga kabisa mwenendo wa ufanyaji kazi wa moyo wangu. Ilikuwa ni sauti nzuri kusema kweli, ndugu msikilizaji. Wa alaikum salam bibi, vipi hujambo? Nilimjibu vile na huku nilikuwa naupokea ule mkono wake. Picha ambayo nilikuwa nimetumiwa na babangu kupitia mtandao haikuwa imedanganya hata kidogo. Urembo wa mke wangu ulikuwa vile vile tu, tofauti na warembo wa sasa hivi. Ukimuona kwenye mtandao na vile alivyo live ni vitu vile tofauti. Hata hivyo, mara baada ya kumtazama kwa umakini zaidi, nilibaini kwamba alikuwa na ziada moja juu ya urembo wake. Si kwa ile ngozi yake nyeupe, kwa sababu ile ilikuwa ni ngozi yake ya kawaida, ingawa ilimfanya ameremete na kushawishi kuigusa, wala sio kwa lile tabasamu lake la mara kwa mara ambalo alikuwa analitoa, Kwa sababu hilo pia ni jambo la kawaida katika nyuso za wasichana wa kisasa. Lingeweza kununuliwa kwa fedha tu iwapo mwenyewe angejali kujiunga na chuo kimojawapo cha usanii na kuhitimu. Halikadhalika ziada hiyo ambayo alikuwa nayo haikutokana kabisa na macho yake mangavu, pua yake iliyochongoka, wala meno yake meupe ambayo yalikuwa yamejipanga kikamilifu mdomoni mwake kama mistari miwili ya punje za mahindi kwenye kibunzi. Alikuwa na ziada msichana huyu. Lakini ziada hii ilikuwa wapi? Nilijiuliza nikiwa namtazama kwa hila Nasra Mfaume, na huku mkono nilikuwa bado nimeukamata tu. Nilimtekenya kwa siri kwenye kiganja chake cha mkono ambacho nilikuwa bado nimeking'ang'ania. Tendo hilo likamfanya nitizame. Macho yetu yaligongana. Alishindwa kabisa hata kuhimili wala kwa sekunde mbili tu. Alitazama chini, ile tabasamu lake likageuka kuwa katika sura nyingine kabisa. Na hapo ndipo nilipobaini ile ziada ambayo ilikuwa imenivutia katika sura na umbile la msichana huyu. Alikuwa na aibu. Alikuwa ni msichana mwenye aibu Nasra. Alikuwa ni mmoja kati ya wasichana wachache kabisa duniani waliobakia na aibu. Wengi wao kutoka alipoanza kuvaa suruali kama wanaume, kile kirusi ambacho kinaitwa aibu kilitoroka zama za kale katika maumbile yao, kwa hivyo kuwaacha wakavu kabisa kama wanaume. Sifa zake hizo zote zilikuwa zimepambwa kwa mavazi yaliyokuwa na heshima. Alikuwa amevaa sketi fupi iliyovuka magoti na blausi nyepesi ambayo hii ilikifanya kifua chake kitoe picha ya uhai wa matiti yake jinsi alivyokuwa amesimama. Mimi si jambo, alijibu vile Nasra kwa kubabaika, na kwa jibu yake alikuwa anaongezeka maradufu. Karibu sana, nilizungumza vile na huko nilikuwa naachia tabasamu. Tulikuwa tunaelekea kwenye gari langu na kisha safari ya kuelekea Kinondoni studio kule ambako nilikuwa naishi ilianza. Lisali moja baadaye tuliwasili nyumbani kwangu katika nyumba yangu kubwa ya kifahari. Wageni wangu niliwapatia chumba kila mmoja na chake, ambapo niliwataka waoge na kubadilisha nguo ili kusudi kuchangamsha miili yao kabla ya kurudi mezani kupata chakula cha usiku. Mke wangu Nasra nilimuongoza mpaka chumbani mwetu ambako pia nilimtaka aoge kabla ya baadaye kuungana na mjomba Majid pamoja na shemeji Aisha katika meza ya chakula. Faraji, Nasra akaniita kwa sauti ya chini, uso wake ulikuwa unaonekana kuwa na jambo ambalo alikuwa anahitaji kunieleza. Unasemaje mke wangu? Alinitazama na kisha alizungumza. Nataka nivue nguo. Sawa, vua tu, hamna shida. Unaweza kunipisha nibadilishe nguo mara moja? Mke wangu alizungumza vile na uso wake ulikuwa unaonekana kujawa na haya hivi. Nilibaki na midoa, ndugu msikilizaji, na huku nilikuwa sina jibu la kumpatia. Kwa mara nyingine tena nikabaini kwamba alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na aibu nyingi kweli kweli, mpaka anamuonea aibu mume wake mwenyewe kuvua nguo mbele yake. Ingawa mwanzo nilivutiwa mno na hilo, lakini sasa sikuwa nataka tabia hii ya aibu kwa mke wangu ipite kiasi kama ambavyo ilikuwa sasa. Unanionea aibu? Nilimuuliza vile kwa sauti ya upole, ili hali nikiwa natambua hilo halikuwa ni swali bali lilikuwa ni jibu. Alitikisa kichwa kukubali kwamba ni kweli alikuwa anaona aibu. Hauna sababu yoyote ya kuwa na aibu mke wangu, hasa unapokuwa mbele yangu. Mimi ni mume wako na upo kwenye maisha mapya kabisa. Maisha ya kuwa kama ulivyozaliwa ukiwa ndani ya chumba hiki mke wangu. Maisha ya kuchezewa mwili wako vile ambavyo nitakavyokuwa najisikia mimi kama mumeo. Tegemea hayo yote yataanza kutokea kuanzia sasa, kwa hivyo hupaswi kabisa kuwa na aibu. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nimesimama sentimita chache mbele yake. Wataalamu wa lugha za kigeni kutokea Njombe kule kwa kina Felix Mwenda wanasema kwamba tulikuwa zero distance. Nasra alibaki tu ameinamisha kichwa chake chini. Mikono yake alikuwa ameikusanya pamoja na kusugua sugua viganja vyake tu. Nilimtazama kiumbe huyu mrembo kwa dhati kabisa. Nilikuwa naona uso wa mtu mshamba katika ulingo wa mapenzi. Nikaendelea kujiuliza, je, mrembo huyu alikuwa bado ni mwanamwali kweli ambaye hajawahi kabisa kuguswa na mwanamume yoyote yule tangu azaliwe? Yaani kama ndio Nasra alikuwa bado ni msichana, nitakuwa nimepewa zawadi nzuri mno na wazee wangu. Nilikuwa nawaza mwenyewe tu kimoya moyo. Nilipenyeza mikono yangu kwa ila na kisha kushika kiuno chake. Alishtuka kwa uoga Nasra. Hata hivyo hakuondoa mikono yangu.
Nilikipapasa kiuno chake chembamba, kiuno ambacho kilikuwa kimening'iniza makalio makubwa na mapaji yaliyonona. Nikawa sasa namwangalia chotara yule usoni, na huku nilikuwa natembeza viganja vyangu kwenye mzunguko wa kiuno hicho. Nasra alifumba macho yake, midomo yake ilikuwa imeiuma. Aibu ilikuwa imevaa uso wake isiyokuwa na kifani. Ngoja kwanza nikaoge, alizungumza bila kwa kunong'ona. Kuoga na nguo mke wangu? Hapana, nitavua. Acha nikuvue basi. Nitavua mimi mwenyewe tu, alizungumza vile, lakini alikuwa amekwisha chelewa, kwa sababu tayari nilikuwa nimekwisha fungua zipu ya sketi yake na kuivuta kwa chini kwa nguvu. Aya, alibweka kwa fadhaa mara baada ya kubaki na kinguo cha ndani peke yake, nacho nikakishika kwa hila na kisha kukiondoa mara moja. Jamani Faraji wewe, alikuwa ananung'unika vile tu mke wangu, akiwa sasa amepandisha mguu mmoja kwa mwingine, na huku mkono wake mmoja alikuwa ameziba nyeti zake, mkono wa pili alikuwa amejiziba usoni kutokana na aibu ambayo alikuwa nayo, na sasa alikuwa amebaki ameduaa tu kama sanamu. Ile blausi nyepesi ambayo alikuwa ameivaa na kufanya kifua chake kitoe picha ya uhai wa matiti yake, nayo nikaichojua kutoka kwenye mwili wake. Na sasa nilikuwa namtazama mwanamke mrembo alikuwa kama alivyozaliwa ndani ya chumba changu mimi mwenyewe. Nilianza kuhisi hali ambayo haikuwa ni hali ya kawaida kabisa katika mwili wangu. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanakwenda kasi kweli kweli. Kitendo cha kuona maumbile ya mke wangu kwa kweli ilisababisha nipatwe na msukumo fulani usiokuwa unaelezeka. Lisali moja mbele, shemeji yangu Asha alikuja kutuaga kwamba alikuwa anajisikia usingizi, kwa vile alikuwa anakwenda chumbani kupumzika. Mimi pamoja na mjomba tuliendelea tu na mazungumzo. Nusu saa baadaye mjomba naye sasa alikuwa anahitaji kupumzika. Tuliagana na kisha naye sasa alielekea chumbani mwake. Sikuwa na cha kusubiri pale sebuleni, nikajinyanyua na kisha kwenda bwawani kwangu kusudi kumvua samaki wangu tu. Nilipoingia tu chumbani, macho yangu yalitua kwa kiumbe ambaye alikuwa amejilaza kitandani, na huku alikuwa amevalia night dress nyepesi iliyoacha maungo yake yaharibu kabisa mfumo thabiti wa upumuaji wangu. Alikuwa amezikusanya nywele zake ndefu na kuzifunga pamoja kwa kibaniwa kidogo, na huku alikuwa ameacha kimkia kidogo kikiwa kinaning'inia hivi. Sura nzuri ya kuvutia ilikuwa inaniita. Kifua ambacho kilikuwa kimebeba maziwa mazuri yaliyokuwa yamesimama na umbo lake la uchotara vilizidi kunihamasisha zaidi. Nilimsogelea pale kitandani na huku nilikuwa na nia moja tu, kufanya mapenzi kwa siku ya kwanza kabisa na mke wangu. Ilikuwa ni hitaji langu kubwa sana kwa muda ule. Alikuwa amejilaza kifudifudi, kanga nyepesi ambayo alikuwa ameivaa lubega ilikuwa inatoa picha ya makalio yake yalivyokuwa yameumbika kama kichuguu. Alipobaini kwamba niko mbele yake, akajigeuza na kisha kuja kunyata kiubavu. Aibu ya kisichana bado ilikuwa inajitengeneza usoni mwake. Umeingia saa ngapi? Akaniuliza vile na huku alikuwa anang'atang'ata vidole vyake. Ni muda tu. Safari ya treni ilinichosha sana. Pole sana mke wangu. Asante, na usingizi ulikuwa umeshanichukua. Pole sana mpenzi, nilimwambia vile, na ukatabasamu lilikuwa linanitoka. Nikawa sasa nasahau nguo zangu mpaka nikawa ni mtupu kabisa kama nilivyozaliwa. Nilipanda kitandani na kisha nikajilaza kando yake. Hauzimi taa? Nasra akaniuliza vile kwa sauti ya chini kabisa. Unataka tufanye gizani mke wangu? Asina maana hiyo Faraji. Na kumbe je? Mimi wasiwezi kulala huko taa ikiwa haijazimwa. Mke wangu alizungumza vile. Niliendelea tu kumuona kama mgonjwa ambaye alikuwa anasumbuliwa mno na maradhi ambayo yanaitwa aibu. Mke wangu alikuwa na aibu kweli kweli. Mke wangu, abe, usiniogope sawa? Nilizungumza vile lakini hakujibu. Nilishika waya wa switch ambao ulikuwa unaning'inia kutokea darini. Nilizima barubu iliyokuwa na mwanga mkali na kisha kuwaka ile ambayo ilikuwa na mwanga hafifu wa rangi ya njano. Nilipoyarejesha macho yangu kwa mke wangu, nilimuona mithili ya malaika. Kwa namna ambavyo alikuwa anameremeta katika mwanga wa rangi ya njano, alikuwa anazidi kuwa mzuri zaidi. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanakwenda kasi kweli kweli. Nilishika kiuno chake nikatembeza kiganja changu polepole kabisa. Joto lake likawa linazidi kuongeza hisia za ajabu.
Wakati vidole vyangu vilikuwa vinahamia katikati ya mfereji wa uti wa ugongo na kutambaa kutokea juu mpaka kwenye makalio ya chotara yule, alishindwa kabisa kuzuia sauti isimtoke. Faraj. Alikuwa anazungumza vile kwa shida kweli kweli, lakini sikukoma. Vidole vyangu vilikuwa vinafanya ziara pande zote za mwili wake. Mdomo wangu sasa nikausogeza kwenye matiti yake na kisha nikawa nazimunya zile chuchu kama pipi hivi. Lilizuka balaa. Nasra alikuwa anapiga kelele za ajabu kweli kweli. Ukubwa wa kelele za mahaba niliona zingeweza kumstua mjomba Majid pamoja na shemeji Aisha ambao walikuwa wamelala vyumbani mwao. Nilichofanya pale sasa ilikuwa ni kufungulia redio sauti ya juu kabisa, ili kusudi sasa sauti ya redio angalau imeze kelele zile za Nasra mfalme. Ngoja kwanza kidogo. Nasra akanisihi vile mara baada ya kwamba nilikuwa nimerudi kuendelea tu na pale ambapo nilikuwa nimeishia. Kuna jambo ambalo nilikuwa napenda nikueleze, alizungumza vile Nasra. Jambo gani hilo mke wangu? Mwenzako sijawahi kabisa kufanya huu mchezo hata mara moja. Acha masiara bwana. Wallahi nakwambia tangu nimezaliwa sijawahi. Tangu uzaliwe? Ndio. Kwa maanisha kwamba wewe hapo ulipo ni bikira, sio? Kabisa. Kama ni kweli basi nitakupenda maradufu, nilimwambia vile Nasra. Uso wake ulikuwa umesawajika. Kwa hivyo nasemaje sasa? Nikamuuliza vile. Naogopa utaniumiza. Hapana, huwezi kuumia bwana. Kivipi? Kwani una miaka mingapi? 22. Basi huwezi kuumia. Ushakuwa mkubwa. Siwezi kukuumiza mpenzi, sawa? Na ukiniumiza je? Nitandike kibao. Alitabasamu Nasra na mimi nikaishia kutabasamu. Nikamsogeza karibu, nikampatia kinywa changu na kisha tukaanza kunyonyana ndimi. Mchuano ukaanza upya kabisa. Nilimwandaa kiasi cha haja na sikutaka kabisa kumuumiza, hasa ukizingatia siku hiyo ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kufanya tendo la ndoa katika maisha yake. Kwa kweli ndugu msikilizaji, usiku huo ulikuwa ni usiku ambao siwezi kabisa kusahau katika maisha yangu. Penzi ambalo nililipata kwa mke wangu Nasra, ambaye mimi ndio nilikuwa ni mwanaume wake wa kwanza kabisa katika maisha yake, lilikuwa ni penzi tamu pengine kuliko penzi ambalo nimeshawahi kupewa na mwanamke yoyote ule katika maisha yangu. Asubuhi kulipokucha sasa, nilikuwa wa kwanza kabisa kuamka. Mionzi hafifu ya jua la asubuhi ambayo huwa inapenya chumbani kwangu kupitia dirishani iliangaza. Pembeni kwangu mke wangu alikuwa bado tu anakoroma. Saa ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni saa 2 za asubuhi. Nilipiga miayo ya kivivu nilikuwa najiondoa pale kitandani. Nilikuwa ni mtupu kabisa kama nilivyokuwa nimezaliwa. Taswira ya penzi la mwanamwali lilikuwa linajitengeneza upya kabisa katika akili yangu. Nilitabasamu na kujiona kwamba nilikuwa ni kidume ambaye nilikuwa na bahati kubwa kweli kweli katika maisha. Eti kuwa na mwanamke ambaye hajawahi kabisa kuguswa na mwanaume mwingine yoyote ulikuwa ni ushindi mkubwa kweli kweli katika dunia ya leo. Nilikuwa najiambia tu kimoyo moyo. Nilisogea kwenye kioo na kisha kusimama wima kabisa. Nikaona ukoko wa damu ya mwanamwali ulioganda kwenye nyeti zangu. Nilitabasamu tena na huko moyo wangu ulikuwa wenye faraja kweli kweli. Nilipoyarudisha macho yangu kitandani sasa, mwanamwali alikuwa bado tu kauchapa usingizi. Niliyatembeza macho yangu pale kitandani. Sikuwa nimeona kitu kingine ambacho nilikuwa nimetarajia kukiona. Nikasogea karibu zaidi kitandani. Hapo ndipo sasa nilipoona. Zilikuwa ni damu ambazo zilikuwa zimetapakaa kwenye mashuka meupe. Nikajipongeza kimoyomoyo kwa kazi nzuri ambayo nilikuwa nimeifanya usiku wa kuamkia siku hiyo. Kazi ya kufungua bikira ya mwanamwali. Maisha yangu pamoja na mke wangu yalikuwa ni ya furaha kweli kweli. Tulipendana na nilikuwa namwamini mno kama walivyo wanawake wengine wa Kipemba. Nasra alikuwa na mwanamke mpole, msikivu na mcha Mungu. Angalau sasa hata lile aibu lilikuwa limeshaanza kupungua. Kwa kweli mwanamke huyu alikuwa na kila kitu ambacho mwanaume yeyote angetaka mkewe aweze kuwa nacho. Wataalamu wa lugha kutoka Njombe kule wanasema kwamba wife material. Ilikuwa ni miezi 6 sasa imeshapita. Mjomba Majidi alikuwa amesharudia kijijini. Katika mji wangu tulikuwa tumebakia watatu, yani mimi, mke wangu pamoja na shemeji yangu Aisha. Huyu ni yule ndugu wa mke wangu.
Nakumbuka siku moja mara baada ya kurudi kutokea kazini, kama kawaida yangu, huwa napenda sana kujituliza nyumbani majira saa 2 kwa ajili ya kufuatilia taarifa za habari katika vituo mbalimbali vya TV. Wakati huo sasa mke wangu pamoja na ndugu yake walikuwa wanaendelea tu na matayarisho ya chakula cha usiku. Nikiwa pale sebuleni sasa na remote yangu mkononi, nikiwa nahamisha stesheni moja hadi nyingine, mara simu ya mke wangu ilianza kuita. Iliita muda mrefu kidogo mpaka niliona ilikuwa inakatika. Sikuijali kabisa simu hiyo. Mke wangu alikuwa mbali nayo, sikuthubutu kabisa kupokea simu ile. Iliendelea kuita vile vile mpaka ilikuwa kero sasa. Kwa nini asikae simu yake huko huko jikoni bwana? Nilinong'ona vile, na kwa kuwa mke wangu alikuwa mbali na pale sebuleni na mwito wa simu ile ulikuwa ni mkubwa ukiendelea tu kupiga kelele na kuniondolea utulivu wangu wa taarifa ya habari, nikanyakua simu ile na kisha kuiweka silence. Wakati nafanya zoezi hilo, punde ujumbe wa maneno uliingia, na katika kubofya nikajikuta niko nimefungua ujumbe ule. Mungu wangu, nilimaka vile kutokana na kile ambacho nilikuwa nimekisoma. Mwili wote ulianza kutetemeka kusema kweli. Ujumbe ule ulikuwa umetumwa na nambari ile ile ambayo ulikuwa umetoka kupiga muda mfupi uliopita. Ujumbe ule ulikuwa umeambatana na meseji ya muamala wa pesa pia. Mbona umpokee simu mrembo? Nimekuingizia milioni 9 kwenye akaunti yako ya benki. Nimekutumia na ujumbe wa muamala niliofanya pia. Ukipata ujumbe huu basi naomba unitafute. Meseji ile ilisomeka vile. Ni nani huyo? Nilikuwa najiuliza maswali. Nikafikiria mtu ambaye anaweza kumpatia mke wangu kiasi chote hicho cha pesa. Bado sikuwa nimeona kabisa ndugu yake gani aliyokuwa na uwezo kama huo. Huyu mtu sasa atakuwa ni nani huyu, na ni kwa nini amtumie pesa mke wangu zote hizi? Na ni pesa kwa ajili ya nini? Maswali yalikuwa ni mengi sana kusema kweli kichwani kuliko hata majibu. Mwisho nikaona njia nzuri ya kupata majibu ilikuwa ni kuinakili ile namba katika simu yangu na kisha nimpigie mfadhili yule ili kusudi nimuulize yeye alikuwa ni nani na alikuwa na biashara gani ambazo alikuwa anafanya na mke wangu. Nilinakili ile namba haraka haraka kisha nikaipiga, lakini kabla simu haijaanza kuita nilikata simu. Wazo jipya likanijia pale pale. Niliona njia ile sio njia nzuri sana ambayo ingeweza kunipatia ukweli wa jambo lile. Kama kulikuwa na biashara isiyokuwa ya kawaida kati ya mke wangu pamoja na huyo mtu ambaye alikuwa ametuma pesa, kwa kutumia njia hii ambayo mimi nilikuwa nataka kuitumia, kamwe nisingeweza kabisa kubaini ukweli. Nilianza kimoyomoyo tu, na wakati mawazo hayo yakanijia kichwani, wivu wa mapenzi ulianza kujitengeneza kwenye moyo wangu. Fikra mbaya zilianza kuniteka. Hisia za kwamba mke wangu alikuwa na hongo kiasi cha pesa na mwanaume mwingine mwenye uwezo mkubwa kipesa zaidi yangu zilikuwa zinavuruga kabisa hata mwenendo wa utashi wangu. Waswahili wanasema kwamba subira yavuta heri. Nilichofanya mimi muda ule ilikuwa ni kuisave tu ile namba ya mtu ule, alafu nikafuta simu zote ambazo zilikuwa zimeingia kwenye simu ya mke wangu. Nilifanya vile makusudi kabisa kusudi mke wangu asibaini chochote kama kuna mambo yasiyokuwa ya kawaida nilikuwa nimeanza kuyajua. Jambo la mwisho kabisa ambalo nilikuwa nimelifanya katika simu ile, nilifungua faili ambalo lilikuwa limeandikwa Play Store, nikafungua kisha nikapakua programu ambayo inaitwa Voice Recorder, nikaiseti simu ile kwamba iwe inajirekodi yenyewe simu yoyote itakavyokuwa inaingia na kutoka. Mara baada ya hapo sasa nilitulia tuli. Moyoni niliweka nadhiri ya kwamba nitafuatilia hilo jambo kimya kimya kabisa, tena kwa taratibu. Muda mfupi baadaye sasa mke wangu na ndugu yake walimaliza kupika chakula kule jikoni na kisha aliandaa chakula vizuri. Tukala wote kwa pamoja chakula kile. Wakati wote nilikuwa namuonyesha tabasamu. Sikuwa nimemuonyesha kabisa kama eti kuna kitu ambacho hakikuwa cha kawaida nilikuwa nimebaini dhidi yake. Mara baada ya mlo wa usiku tulielekea chumbani mwetu kulala, na kwa mdogo wake Aisha naye sasa alikuwa anaelekea chumbani mwake. Tukiwa chumbani mwetu kama kawaida, tulipeana mapenzi moto moto, na kama nilivyokwisha kueleza mwanzo, katika kipindi hiki cha miezi 6 tangu nifungue uhusiano wake mke wangu alikuwa ni mjuzi kweli kweli kitandani. Tulipeana mapenzi mazito mpaka miili yetu iliporidhika. Asante sana mume wangu. Asante kwa ajili ya penzi tamu. Unajua sana kunikuna jamani. Mke wangu alizungumza pale mara baada ya kumaliza mmenyano. Kweli eh? Sikudanganyi kabisa mume wangu.
Lakini hata wewe siku hizi umekuwa ni fundi sana kitandani mke wangu. Mwongo wewe. Ni kweli kabisa mke wangu nakwambia. Hata sijui ni nani wanakufundisha jamani. Nilivyofundishwa na wewe mwenye mume wangu, ama utakuwa umesahau? Nikumbushe. Umesahau ningali mwanamwali ulichonieleza? Nilikueleza vingi sana, ni kitu gani ambacho umekusudia? Ulinieleza kuhusu aibu. Ala, kumbe somo hilo eh? Ndiyo, na siku hizi nalifaulu kweli kweli kwa kiwango kikubwa, na ndio maana unaona nimekuwa ni fundi sana kitandani. Alizungumza vile mke wangu. Tulizungumza na kufanyia na utani wa hapa na pale, na kisha usingizi mzito ulituchukua pale pale. Ilikuwa ni asubuhi nyingine ya siku mpya kabisa. Wingu la mvua lilikuwa limetanda. Ngurumo za radi zilikuwa zinadhihirisha uwepo wa mvua kubwa ambayo hii ingenyesha asubuhi ya siku ile. Magari yalikuwa ni mengi sana barabarani. Watu walikuwa na haha huku na kule kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu salama ili kusudi kujiepusha na kadhia ya matone ya mvua. Ngurumo za radi zilizokuwa zinakwenda sambamba na miale ya radi zilifanya asubuhi ya siku ile kuwa nzito kwa wakazi wengi wa hapa Dar es Salaam. Mvua kubwa iliyoambatana na upepo ilianza kunyesha. Upepo ulikuwa ni mkubwa kweli kweli. Dakika 20 mbele nilikuwa nimeshawasili ofisini kwangu. Akili yangu bado ilikuwa kwenye jina la mtumaji wa pesa ambaye huyu nambari yake nilikuwa nimeisave kwenye simu. Bosi vipi, naona leo uko mbali sana kimawazo eh? Katibu wangu Mutasi ambaye huyu anaitwa Debora alizungumza vile, na huku alikuwa anamimina kahawa katika kikombe mara baada ya kuwa nimekwisha ingia ndani kwenye ofisi yangu. Kivipi tena, mbona unazungumza hivyo Debora? Naona umeingia ofisini unaonekana kwamba kama umechanganyikiwa hivi. Hata salamu ya baadhi ya staff hata hujawajibu. Ni kweli sijajibu salamu za baadhi ya watu? Tangu lini bosi mimi nakufanyia masiara jamani? Kuna mambo fulani tu yananichanganya Debora. Nilimwambia vile. Unaweza kunishirikisha bosi, pengine naweza kuwa na msaada kwako. Hapana, sio kitu, ni mambo binafsi tu. Nilimjibu vile. Sikupenda kabisa mama yangu nimshirikishe Debora, ingawa tulikuwa tumeshibana mno na msichana huyo. Mimi na Debora, ukiashiria mbali mimi kwa bosi wake hapa kazini, lakini pia binti huyu alikuwa na umbo zuri pamoja na sura ya kushawishi. Tulikuwa na maswaiba wa karibu kweli kweli. Urafiki wetu ulitokana na kuendana tabia fulani fulani hivi. Nitaeleza wakati mwingine ni tabia gani ambazo mimi na Debora tulikuwa tunaendana. Kwa sasa hivi itoshe tu kufahamu kwamba mimi na binti ule tulikuwa na marafiki wa karibu kabisa. Mara baada ya Debora kuniandalia kahawa na kuondoka, sasa nilikuwa na wakati mwingine wa kutafakari juu ya uhusiano uliopo kati ya mke wangu na ule mtu ambaye niliona alikuwa ametuma pesa, na tena sio pesa tu, pesa nyingi sana. Mara baada ya kutafakari kwa kina, nikawa sasa nimepata majibu ya kitu gani natakiwa kufanya kama mwanaume ili kusudi niweze kutatua tatizo hili ambalo lilikuwa limekwisha anza kutia doa katika ndoa yangu. Nilifanya kazi zangu zote pale ofisini vizuri kabisa. Saa 10 za jioni nilikuwa ndani ya gari langu nikiwa naelekea nyumbani. Mara baada ya kufika sasa, kama ilivyokuwa kawaida, mke wangu alinikaribisha nyumbani kwa mahaba na mapenzi moto moto. Nilikwenda kuoga na mara baada ya kutoka bafuni nikakuta juisi nzito ya parachichi mezani. Akanikaribisha kunywa juisi ile. Wakati nilikuwa napata kiburudisho hicho, nikaanzisha mazungumzo. Mke wangu Nasra, nilimuita vile kwa sauti tulivu kabisa, mke wangu Rebeka, mume wangu, nilikuwa na mazungumzo na wewe leo. Naona fikira zetu zilikuwa sambamba kabisa kwa sababu mke wangu naye alizungumza. Kwa nini? Kwa nini? Hata mimi nilikuwa nahitaji kufanya mazungumzo na wewe tena leo hii hii mume wangu. Ni kweli kabisa fikira zetu zilikuwa zinasafiri katika ngarawa moja. Ama kweli fikira zetu zinasafiri katika ngarawa moja. Nilimjibu vile mke wangu na akaisha kutabasamu tu. Tabasamu la mke wangu huwa ni sumu mbaya kweli kweli kwenye moyo wangu. Tabasamu hili huwa linaamsha maruani ambayo amelala katika wakati ule. Vipi tena? Aliuliza vile alipoona mikono yangu ilikuwa inazunguka kwenye kiuno chake. Majini yameshapanda mke wangu. Yatulize kwanza bwana, tuzungumze. Wewe ndio mganga pekee ambaye unaweza kuyatuliza haya mapepo. Nilimjibu vile kwa utani na huku nilikuwa napenyeza mikono yangu kwenye ikulu yake. Wewe! Mgono wa ajabu ukamtoka mke wangu wakati kidole changu kilikuwa kinafanya ziara ya kushtukiza.
Staki bwana. Alikuwa anaendelea tu kuweweseka mke wangu na alikuwa ananivutia kitandani. Nikamchojua nguo zake zote na kisha nikazama chumvini. Wakati nilikuwa namfanyia tendo hilo, sasa mke wangu alikuwa anaweweseka kama mgonjwa wa degedege. Hazikuzidi dakika 20 tukajikuta wote tulikuwa tunashiriki tendo la ndoa. Mchezo ule ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Tukarudi tena bafuni tukaoga na tulikuwa tunafanyana michezo ya kitoto. Kwa kweli nakiri kusema kwamba ulikuwa ni wakati mzuri mno maishani mwangu. Japo moyoni kulikuwa na jambo zito kwelikweli ambalo hili lilikuwa linanitesa. Tuliporejea mezani ambapo kulikuwa na kile kinywaji laini cha juisi, mke wangu ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuanzisha mjadala kuhusu yale mazungumzo yetu ambayo wote tulisema kwamba tuna mazungumzo. Unaonaje kama ukianza kuzungumza kile ambacho ulikuwa umedhamiria kunieleza na kisha na mimi ndio niseme ni kitu gani ambacho nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe? Nilimwambia vile mke wangu. Wazungu wanasema kwamba ladies first. Sawa mume wangu. Na kusikiliza sasa. Nilimwambia vile. Jambo lenyewe ni hivi. Alianza kunieleza mke wangu. Nimepata dili moja kwenye kampuni ya Sky Production ambapo ipo chini ya yule mwanamuziki maarufu anaitwa Abdul Ali. Alizungumza vile, akanyanyua glasi ya juisi na kisha kupiga funda moja na kisha aliendelea tu kuzungumza. Kwa kweli nimekuwa njia panda kama natakiwa kukubaliana na ombi lao au la. Hii yote ni kutokana na aina ya kazi ambayo natakiwa kufanya mume wangu. Na ndio maana kabla yote nikaona na kushirikisha wewe kama mume wangu. Alizungumza vile mke wangu. Jambo hili alilokuwa amenieleza mke wangu lilikuwa ni jambo hilo hilo ambalo pia nilikuwa nahitaji kujadili mimi pamoja na yeye. Katika maelezo yake bado nilikuwa na mambo mengi ambayo nilikuwa napenda kujua. Kwa hivyo kwa kuwa mjadala wa jambo hili ulikuwa mezani, nikaona kwamba hiyo ndiyo ilikuwa ni njia pekee ya kufahamu uchungu pamoja na tamu. Umeshamaliza eh? Nilimuuliza vile. Ndiyo mume wangu, nimeshamaliza. Jambo ulilonieleza ndio hilo hilo na mimi nilikuwa nahitaji kulizungumzia. Kwa kuwa nilikuwa nimeshaanza kulijua kabla hata hujanieleza. Nilizungumza vile. Mke wangu alishtuka kweli kweli.